Rais Uhuru Kenyatta hii leo aliandaa mkutano wa kihistoria na wa kipekee jijini Addis Ababa, Ethiopia, kwenye kongamano la viongozi wa Muungano wa Mataifa ya Afrika AU. Mkutano huo ulipania kuleta mwamko mpya katika juhudi za kuleta uwiano wa umoja kwenye mataifa ya Afrika. Rais Kenyatta aliwarai viongozi hao kuweka mikakati kabambe ili kuhakikisha kuwa uhusiano mwema kati ya mataifa ya Afrika na yale ya kigeni. Kadhalika aliwataka makamishna wa muungano wa AU kuhakikisha maazimio yote yataafikiwa. Viongozi waliozungumza akiwemo Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, Cyril Ramaphosa na wa Afrika Kusini Philip Nyusi wa Msumbiji na Rais wa Demokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi walimshukuru Rais Kenyatta na kutaja hatua hiyo kuwa ya kihistoria.
What have we done since independence to strengthen Africa? I want to thank His Excellency President Kenyatta, because when he came to power, he started talking a Pan-Africanist language, which had gone down. So I'm very happy to have a neighbor who is really now reviving this spirit of Pan-Africanism. And I wish it could infect more people so that instead of having just Ebola, we also have Pan-Africanism as a disease which is spreading forward.
Every descendant of this continent has a role to play, and this aspiration is captured in the Constitutive Act of the African Union that invites and encourages the full, and I quote, the full participation of the African diaspora as an important part of our continent, end quote. The sixth region of the Union is the diaspora of peoples of African origin living outside.